Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuelekee moja kwa moja huko kaunti ya Meru ambapo tunaangalia taarifa ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari huko kaunti ya Meru, ambapo aliyekuwa gavana wa Meru, namzungumzia Kawira Mwangaza, tayari amezindua chama chake cha UMP, chama ambacho ataweza kutumia kuwania kiti cha ugavana huko maeneo ya Meru. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Kawira Mwangaza anafanya uzinduzi huo siku ya leo, ambapo wale ambao ni wafuasi wake wameweza kukusanyika kuweza kuhudhuria mkutano huo, ambapo Kawira analenga kuweza kutumia chama hicho kuhakikisha kwamba anapata umaarufu tena. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa utafiti uliofanywa hivi majuzi ilibainisha wazi kwamba Kawira Mwangaza bado angali na ushawishi mkubwa kule maeneo ya Meru, ambapo wabunge wengi huenda wakaweza kuhama chama cha UDA na hata kujiunga na Kawira Mwangaza, kwa sababu wanajua vizuri kwamba kuweza kuwania kiti cha urais ama kiti chochote pale, ama ikiwa ni wewe kama unataka kuwa mbunge ama MCA kule maeneo ya Meru, itakuwa vigumu sana iwapo utaweza kutumia chama cha UDA, ambapo tayari Rigathi Gachagua ameweza kufunika Rais William Ruto eneo hilo la Meru. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa mbunge Rahimu Daud ambaye ni mbunge wa North Imenti naye ameweza kujipata kona mbaya, wakati ambapo wakazi wa eneo hilo wameanza kukusanya sahihi za kuweza kumng'atua mamlakani mbunge huyo, ambapo taarifa zimeenea kwamba mbunge huyo anaandamwa kwa sababu aliweza kuikosoa serikali ama aliweza kukosoa uongozi wa upinzani ukiongozwa na Rigathi Gachagua, na pia aliweza kumshambulia Mheshimiwa Mithika Linturi wakati ambapo aliweka wazi kwamba ni upinzani ndio waliweza kuchangia pakubwa wakati wa maandamano, kwani waliweza kuwalipa vijana kuweza kufuruga amani katika kaunti ya Meru. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Lakini kama wewe ni mkazi wa Meru, je, unafikiria kwamba 2027 kati ya Mheshimiwa Isaac Mutuma na Kawira Mwangaza ni nani ambaye ako na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza tena Meru? Ikumbuke kwamba bado Kawira Mwangaza ako na kesi ambapo aliweza kung'olewa mamlakani. Iwapo tu kesi hiyo itaweza kumkubali ama wataweza kuamua waweze kumruhusu tena awanie ugavana, basi ataweza kutafuta kiti hicho dhidi ya mpinzani wake ambaye ni Isaac Mutuma.